Ukiifuata sana dunia itakuua mapema sana, itakuua. Na brother Kakai, naona kama message za watu, sit down please. Ukiifuata sana dunia, starehe nyingi na kipawa alichokupa Mungu shetani ameshakigeuza, na utakufa kifo cha aibu. Hata wakuja kuzungumzia habari ya tuimbe hata pambio itakuwa hakuna. Unajua
You know,
huduma yoyote unayoifanya ni vita.
every ministry you are doing is battle.
Brother, unapiga drum hapa, si ndio? Hii ni huduma ina vita. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapiga keyboard hapo, hii ni vita. Fundi mitambo uliokuwa kule, hiyo ni huduma na ina vita. Aliyeshika gitaa la solo hapa ni huduma ina vita. Aliyeshika maiki, haleluya, anayeimbisha na anayeitikia ni huduma na ina vita. Watu wengi wanafikiri vita mpaka uombee.
Most of people, they mean that in battle you must pray for them.
Brother pale shetani amemgeuza, yaani amemgeuza na amemgeuza kweli kweli. Lakini bado Mungu anamhitaji huyu jamaa. Bado Mungu bado anamhitaji. Bado ninaona Mungu anamhitaji huyu mkuu. Lakini shetani amekuwa akiwakamata Wakristo kama mvuvi aliye baharini ana ndoano ina chambo. Huyu jamaa alinaswa padogo sana na amevurugwa kweli kweli. Sasa usije ukafia kwenye mitalo.
Asante Baba.
Ni ndugu yako, ni mdogo wako, amevurugwa sana sana, lakini nakiona kifo cha aibu kwake.
Ni mdogo wangu. Asante babangu. Mungu amsaidie. Msaidie.
Yaani, na hata kuna watu wakimwangalia wanamshangaa. Shetani anaweza akakubadilisha kutoka mtu wa heri kwenda mtu wa laana. Ndicho hicho kifo huyu bwana mkubwa. Lakini huduma yoyote ni vita.
But every ministry is battle.
Hata mliosimama hapo, Mwangoshi Michael, hii ni vita. Nini shetani anachokitaka ni kile mnachokifanya. Ninaona vita, naona vita.
I see the battle.
Unajua kuna tukio lingine linaweza likatokea hata unapokwenda msibani, unasema tunakwenda tu kwa sababu ni ndugu yangu.
You know, there's another thing that can happen even if you go to the funeral,
Ni aibu,
shame,
ni shida
problem.
na hata wewe unayeitikia wakati nabii anasema amen, hiyo ni huduma, hiyo ni huduma.
When there is any ministry.
Wewe umeacha lini kusali?
Ni kama
Mwaka wa pili sasa.
Utamani kabisa kusali.
Hapana, natamani sana lakini yaani sijielewi mpaka sasa, kwa sababu nilikuwa ni mwimbaji ambaye nilikuwa naeleweka kidogo, lakini ndio hivyo ikawa.
Mwimbaji unaoeleweka.
Ndio.
Sasa hivi
Yaani sielewi nilivyovurugwa, ni mpaka sasa sijitambui kabisa.
uelewe ulivyovurugwa.
Ndio.
Tunakwenda kuwavuruga waliokuvuruga. Huyu jamaa ana huduma zaidi ya uimbaji na ana huduma zaidi ya uimbaji na shetani alitumia zaidi ya miaka 3 kumpigia hesabu za kumvuruga.
The devil used more than 3 years calculation to confuse him.
Sikiza mwimbaji, alikuwa mwimbaji mwenzenu.
Listen, you singers, he was your fellow.
Njoo kae huko rafiki yangu. Njoo kae kwa waimbaji wenzio.
Come here.
Njoo kae huko. Ngoja wakuambukize mafuta au wana mafuta. Muambukizeni mafuta mwimbaji mwenzenu